Shafaatul udhma, shafaa iliyokuwa kubwa, nayo kuharakishwa hukmu. Watu watakaa muda mrefu bado hapajapitishwa hukmu. Shafaa hii wamekubaliana wanazuoni wote kwamba hii ataombea Mtume sallallahu alaihi wasallam iharakishwe hukmu kwa umma zote zilizotangulia. Hadithi ipo, atakwenda kwa Nabii Adamu, atawakatalia, mimi si mwenyewe leo wa kukuombea, wa kuomba kuipitishwe haraka hukmu, sio mwenyewe leo. Lastu laha, lastu laha, ay lastu sahibu shafaa, sikuwa mimi mmiliki wa kuombea leo. Watakwenda kwa Nabii Nuh, lastu laha, lastu laha. Watakwenda kwa Nabii Ibrahim, lastu laha, lastu laha. Watapenda kwa Nabii Musa, naye atasema lastu laha, lastu laha, mimi sikumiliki kuombea leo. Watakwenda kwa Nabii Isa alayhi salatu wassalam, naye atasema na mimi siwezi, mimi mwenyewe ameniita Mungu, siwezi nkenda kuombea. Nendeni kwa mwenye uwezo wa kuombea leo, idhhabu ila sahibi shafaa, nendeni kwa mwenye uwezo wa kuombea. Watamjia Mtume Muhammad umma hizo, atasema ana laha, ana laha. Riwaya imepatikana hivyo, mimi ndiyo mwenyewe leo, mimi ndiyo mwenyewe nitaombea leo. Atapewa ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, unataka nini Muhammad? Tuharakishie hukumu, tujijue kwenda motoni na kwenda peponi. Hapo itapitishwa hukumu kwa shafaatu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shafaa hii wamekubaliana wanazuoni wote. Ama shafaa khuruji minan nar, hii ndiyo ina khilafu baadhi ya wanazuoni, lakini iko hadithi imepokewa kwa Mtume, yakhruju minan nar man qala la ilaha illa Allah wa in kana fi qalbihi mithqala habatin min khardalin min al-iman, atatoka kwenye moto yule anayosema la ilaha illa Allah wa Muhammadur Rasulullah, hata kama itakuwa chembe imo ndogo ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya imani yake, ndani ya moyo wake, basi huyo hatakaa milele. Hii ni shafaatu nabii sallallahu alaihi wasallam, na ndio wale waliofasiri aya tulioisoma jana iliyomo katika suratu Isra, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'ana al-fajri inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. Kuanzia hapa, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Usiku kwanza simamisha sala likipinduka jua, hizi ni fardhi. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl, mpaka likizama jua, pana dhuhuri wal asri wal maghribi pamoja na isha. Wa Qur'an al-fajri, na Qur'ani katika sala ya alfajiri, inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, hakika kisomo cha sala ya asubuhi ndani ya Qur'ani kinashuhudiwa na malaika. Na ni sunna alfajiri kuweka refu dushu, kwa sababu wapate wale waliokuwa ni sala iliyokuwa nzuri kabisa, salatu subhi au salatu alfajri. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak, na usiku endelea katika sunna zako kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, ni sunna hiyo kwako. Ukifanya hivyo qiyamul laili, ukisema tahajjudi, ukisema witra, yote sawa sawa. Sali witri, sali tahajjud, sali qiyamul laili, nafilatan lak, ni sunna hiyo kwako. Ukifanya hivyo, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda Mwenyezi Mungu akakupa cheo, akakufikisha katika cheo chenye kushukuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wafasiri wamesema maqama mahmuda Hiya maqamu shafaa, ni kufikiria uwezo wa Allah kumpa uwezo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuombea. Kwa hivyo shafaatu nabii imepatikana, ama mmoja kwa mmoja haitoweza kuimiliki nafsi kuipa nafsi nyingine. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, nakumbuka Muhammad wakati alipojaribiwa Nabii Ibrahim na Mola wake kwa amri, bikalimatin, kwa maneno. Maneno yenyewe ni awamir wa nawahi, ni amri na kukatazwa. Mengi kaamrishwa Nabii Ibrahim na mengine kakatazwa Nabii Ibrahim. Fa atammahunna, akayakamilisha. Nayo katika manasiki alhaji, hayo yote kuna kuamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Nabii Ibrahim ndio wa mwanzo kuweka manasiki alhaji. Bikalimatin ay bil awami bi awamir wan nawahi, kwa maamrisho na makatazo yote hayo ameyakamilisha. Qila, imesemekana hiya manasikul hajj, ni taratibu za hija. Waqila, na imesema almadmadha ni kusukutua, walistinshaq, na kupandisha maji puani. Ameanza kuamrishwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alistinshaq walistinthar. Ila hapa kwa wale waliokuwa wamefunga wamekatazwa wasije wakamubalagha alma fil istinshaq, au huenda akakuponyoka yakaingia kwenye koo kafungua. Lakini min ghairi saim, basi ni sunna alistinshaq walistinthar wasiwaki, pia na kusuwaki ni sunna. Asiwaku sunna, ni sunna ya Nabii Ibrahim na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu au la amartuhum bisiwaki inda kulli salah, lau kama sikuona itakuwa uzito kwa umma wangu na ikaija kawa ni fardhi kufardhishiwa huu umma wangu, basi ningewaamrisha kusuwaki kila wanapotia udhu au kila wanapotaka kusali. Hii wafasiri wamekwenda mingi, kabla hujasali basi ni vizuri ukenda ukitia udhu ni kusuwaki, umepata sunna siwaki. Hivyo suwaki imeanza kulazimishwa kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, na Mtume akaichukua, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu, ningewaamrisha kila wanapotia udhu kwanza wapige mswaki, na ningewaamrisha kila wanapotia udhu wanapotaka kwenda kusali. Ni sunna. Walqassi shawarib, na kuweza kupunguzwa mashwarubu ni sunna aloamrishwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tulisema hizi tutazichambua kama zilivyo ndani ya kitabu, lakini na kuna mengine pia ameamrishwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qasu shawarib, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afu lihya wa qasu shawarib wa khalifu lyahud. Hii ni hadithi pia imepatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziwekeni vizuri ndevu zenu, ni sunna. Afu lahya, afau lahya ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qassi shawarib, na punguzeni masharubu. Hadithi imesema wa khalifu lyahuda, na nendeni kinyume na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wananyoa ndevu, wanaweka masharubu marefu. Hii ni tabia ya Kiyahudi. Sasa nyinyi khalifuhum, nendeni kinyume nao, jitengeneni vizuri. Hiyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Nabii Ibrahim amepewa sunna hiyo. Wa farqu sha'r, na kuweza kuzichana zikawa nzuri, usema timtim, sio uweke tu manywele ndio akileo. Hakuna kileo, nywele ziwekwe vizuri, uzichane, uziweke vizuri. Hiyo ni sunna Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ameambiwa hivyo. Wa qalmu alfar, na kukata kucha, usiweke makucha akawa marefu. Nabii Ibrahim akapewa awamiri hizo. Wa natfi al-ibti, hii ngumu kidogo, Na kunyoa au kuvuta nywele za kwapa ni sunna, hasa kuzivuta, hazivutiki, lakini hiyo ni sunna, ni sunna maana zinauma. Ile ni natful ibti, yani kung'oa kama kuzivuta hivi. Basi hiyo ni sunna Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa halqi al'anatu, na kuweza kunyoa sehemu za siri. Hiyo pia ni sunna Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, au ni taklifa aliyopewa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini pia wal khitan, na kuwekwa kukitako kwa Kiswahili hicho, yani kutahiriwa, kuondosha ile sehemu ya juu. Hii ni sunna kapewa toka Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Huko nyuma sijaona, lakini bila shaka toka nyuma, lakini yeye kalazimishwa afanywe hivyo. Lakini pia wal istinja, pamoja na kujisafisha, al istinjau bil ahjar wa bil mai, kuweza kujisafisha kwa mawe ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kwa maji. Ukesha kwenda haja ni lazima ujisafishe, ndio inaitwa alistinjau. Wamesifiwa watu wa Quba kwamba walikuwa na tabia ya kujisafisha kwa kupitisha mawe kwanza, lakini sasa hivi vyoo vyetu tusivitie mawe, sie twende moja kwa moja katika maji. Nasema lakini ni sunna ya watu waliosifiwa ndani ya walioishi katika Masjid Quba, la taqum fihi amadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Usende ukasimama, kisa kimeanza nyuma huko, usende ukasali. Walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ende akasali ndani ya Masjid Quba ili iwe ni machinjio, ni mangojeleo ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafiki walijenga msikiti, tunatoka kidogo, walijenga msikiti ili kumwita Mtume akafungue wapate kumuua. Ndio akaambiwa walladhina ittakhadhu masjida dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abadan lamasjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Aya zimeendelea zaidi. Ndani ya msikiti huo wamo watu, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujisafisha. Yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin, Mwenyezi Mungu anapenda wenye kujisafisha. Na hapa tafsiri zinasema walikuwa wakijisafisha kwa mawe, istinjau bilhajar walistinjau thumma yatbi'una bilma, kisha wanajisafisha kwa maji. Wewe jisafishe kwa hayo maji, yanatosha. La kwa wale watu wa shamba kule wanaweza, lakini sasa hivi kidogo sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifiwa hivyo kwamba alikuwa akijisafisha. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammatu adhabil qabri min albauli, ammatu adhabil qabri min albauli, adhabu kali ndani ya kabri itamkuta mtu kutokana na chechea chechea za mikojo alizokuwa hakuzihifadhi, zitamsababisha kupata adhabu kwelikweli. Hakuwa anastinja, hakuwa anajisafisha katika akenda haja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumalizia katika kipande hichi cha istinja, alipita penye makaburi mawili, hadithi pia sahihi. Akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wenye makaburi haya wanaadhibiwa, wala hawaadhibiwi kwamba walikuwa makafiri, wanaadhibiwa lakini si kwa sababu ya ukafiri wanaoadhibiwa. Kwa hivyo adhabu alqabri imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, ama mmoja wao katika hawa wawili hawa, kana la yastabri'u min albauli, alikuwa hajichungi chungi na chechea chechea za mikojo, akeshamaliza haja yake puru puru puru, haya ndo kamaliza huyo.
Kwa hivyo mikojo mikojo ikawa inamchechea chechea ndani ya nguo zake, ndani ya huyu anapata adhabu hii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana la yastabri'u min albauli ay la yastanja, hawezi kujisafisha alikuwa. Amma al-akharu, ama huyu wa pili, kana yamshi bin namima, kana yamshi bin namima, namamun, alikuwa akenda na uchochezi chochezi, anakwenda kwa huyu anamwambia wewe unafuatana na fulani, ah, humjui we yule ana nini? Ah, sikwambii. Niambie, utamwona mwenyewe. Hakwambii kitu huyo. Atakwambia sikwambii tu, ana nini? Ah, utamwona mwenyewe. Akesha anakwenda kwa huyu, anambia ah, yule sikwambii. Yeye kazi yake kusema sikwambii tu, naambie ana nini? Ah, utamwona mwenyewe. Mnatazamana sasa hivi. Binadamu anakosea bila shaka. Ah, mimi nimeambiwa zamani ati. Kwani mmefikiri leo? Wallahi nishaambiwa zamani. Namamun, huyo alikuwa anaitwa namamun, huyo mfitinishaji huyo, kana yamshi bin namima. Kwa hivyo hizi ni za Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wasalam, alistinjau, kuweza kujisafisha. Ukenda msalani ujitayarishe kabisa, usiwe tena unakwenda haya purupuru tu. Hii amepewa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ndio wa idh batala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, kumbuka Muhammad tulipomjaribu Nabii Ibrahim au alipojaribiwa Mwenyezi Mungu na Mola wake kwa amri na makatazo, bikalimatin bil awamir wan nawahi, kwa kuamrishwa na kukatazwa, fa atammahunna, akayakamilisha yote. Qala, akasema inni ja'iluka linnasi imaman. Allah akamwambia kwa cheo ulichonacho Ibrahim na kuweka ni kuongozi kwa watu. Amejaribiwa mpaka akapasi. Qala wa min dhurriyati, akasema basi na kizazi changu kijalie nacho kiwe imam. Qala la yanalu ahadi dhalimin, ahadi yangu hii ya uongozi hatoipata yule dhalim. Kwa hivyo ina maana ukipewa uongozi basi ujitahidi uwe katika tariqa au katika njia ambayo yanaridhia Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu atujalie tukipewa uongozi hata wa majumba yetu, basi tuyaongoze tukiwa katika hali nzuri. Isiwe ule ukoo wa Nabii Ibrahimu uliokuwa hujaliwa kwa uongozi. Tunaondokea hapa leo inshallah. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, kumbuka pia Muhammad, wakati tulipoijalia nyumba, nyumba hii ni Al-Kaaba, ishajengwa na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mathabatan linnasi ni marejeo ya watu wote. Mathabatan ni marejeo ya watu wote. Sote tuna haki katika msikiti wa Makka, ila tu umewekwa Saudia, lakini na sisi tuna haki sawa sawa na Msaudi aliyemo pale. Watu wote wana haki katika nyumba hii. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Taikuta katika sura Al-An'am hiyo inakuja baada surati Nisa. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi, hakika nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu, lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, ni ile nyumba iliyokuwa iko Makka na nyumba yenye baraka na uongofu kwa watu wote. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahima, ndani ya nyumba hiyo mna dalili za wazi mpaka leo zipo dhahiri, masimamo ya Nabii Ibrahim ambalo kuwa akijengea ile miguu yake imehifadhiwa ile wakati wa idh yarfa Ibrahim alqawaid, tutaiona hapo. Kwa ile sehemu alokuwa kanyanyukia ile jukwaa lake alokuwa amejengea lipo mpaka leo. Ndo akatuambia Mwenyezi Mungu, fi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim, ndani ya nyumba hiyo mna dalili za wazi masimamo ya Nabii Ibrahim aliyokuwa akisimamia wakati wa kujenga na kutoa khutba pia. Waman dakhalahu, na atakayeingia katika nyumba hiyo, kana aminan, huyo amekuwa katika amani ya Allah. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, Na Mwenyezi Mungu ameandika kwa watu, ndio walillahi ala nnasi, kwa Mwenyezi Mungu juu ya watu, hijjul baiti, wende wakaitembelee hii nyumba, manistataa, kwa yule mwenye uwezo, ilaihi sabila, kwenye kuifuatilia nyumba hiyo. Waman kafara, na atakayekataa, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu hana hitaji kwa viumbe, ni tajiri, anatosheka nao. Basi hiyo nyumba imewekwa mathabatan linnasi, ni marejeo ya watu wote, wa amna, na ndani yake imeamani, wa man dakhalahu kana amina. Na hapo wa amna, ina amani ndani yake. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, nafanyeni katika masimamo ya Nabii Ibrahim mahala pa kusalia. Salini rakaa mbili baada tawafi, baada ya kushazunguka hiyo makamu Ibrahim, nenda kasali karibu nayo kama utaipata. Hukuipata sali popote kwa nia na sali makamu Ibrahim. Na hii ya kusali sunna katika karibu na masimamo Nabii Ibrahim imekuja kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huko nyuma, Allahu alam, ilikuwa popote utakaposali, lakini ilimpitikia Saidna Umar. Saidna Umar asema nimesibu, yani nimewafikishwa na Allah katika sehemu tatu. Katika sehemu tatu zilizonipitikia mimi Umar kabla hazijateremka aya, baadaye Mwenyezi Mungu tunaweza kusema akaniunga mkono kwa hizo sehemu tatu. Sehemu tatu gani? Ili nipitikia mimi, kwani hatupatukuzi hapa mahala pa masimama Nabii Ibrahim? Kafanya kazi kubwa katika kujenga hii Kaaba. Lau tungepata amri ya kuweza kupatukuza kwa swala mbili, yani kwa rakaa mbili, ingekuwa vizuri. Ndio ikaja hii wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla fawafaqa, Allah akakubali yale mapendekezo ya Saidna Umar radhiallahu anhu. Na asema na mahala pa pili nilipopatia mimi, nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ndani ya nyumba yako hii mbona vijana wanatembea ovyo ovyo tu hivi, wanaingia mwema na alokuwa si mwema. Kwa nini tusingeweka pazia, yani hijab? Ikawa wanasema lakini min warai hijab, nyuma ya pazia. Ikaja aya ambayo iko katika surati Al-Ahzab, ayatul hijab, aya ya kuweza wakati wanapozungumza basi yudnina min zinati wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Ikaja aya zimo katika suratul Ahzab za ayatu alhijab, aya ya kuzingia wanawake waseme kwa heshima ndani ya nyumba ya Mtume na iliyokuwa nyumba nje ya nyumba ya Mtume. Na ya tatu ilipotokea kisa kirefu, wala tukisema sasa hivi, walipofanya wivu, walifanya wivu Aisha na Hafsa. Aisha na Hafsa walimfanyia njama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa akipita kwa Zainab binti Jahshin anakawia kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia anapita nyumba zake zote kutizama hali halisi ya matatizo yaliyopo katika nyumba zake. Hafsa na Aisha walikuwa rafiki sana. Katika wake waliokuwa wanapatana wake wa Mtume ni Hafsa na Aisha, japokuwa nao pia walikuwa na ukewenza, lakini kidogo ilikuwa mambo yanakwenda sambamba. Wakaulizana, mbona akifika kwa Zainab anachelewa huyu, akifika kwa Zainab anachelewa. Nimemuona mie. Basi tutajua anafanywa nini. Walikuwa hawana shaka ya jambo la ndoa. Walikuwa kuna nini anachofanya Zainab anatupita mwenzetu huyu? Basi akija kwangu nitamwambia unanuka maghafir. Maghafir ni tunda ambalo ukilila linabakisha harfu kama doriani au kitunguu saumu takriban. Hii tulishasema huko nyuma. Kwa hivyo atasema anachopewa huyu.
Kwa hivyo akaingia, sijui kama akaingia mwanzo kwa Aisha au kwa Hafsa, maana nyumba zake zilikuwa haziko mbali sana. Inni la ajidu riha maghafir, yani mbona nasikia hapa nanuka hapa. Mtume akasema mimi sijala maghafir. Akenda akapiga mswaki, akapiga mswaki. Mtume alikuwa anapenda usafi. Kutoka nyumba hii ya Hafsa au ya Aisha, bana nyumba ya Hafsa na Aisha tofauti yake ni ukuta tu. Ukigongea huyu huku anafahamu na huyu huku ni kuzunguka mlango tu. Imepokewa hivyo. Kuingia nyumba ya pili kasikia neno lile lile, inni la ajidu riha maghafir. Sasa hivi nimesikia riha maghafir na sasa hivi nimeambiwa riha maghafir. Mimi sijala riha maghafir, mimi nimekula asali kwa Zainab. Kumbe anaekewa asali, tushapata kipenyenye. Sasa basi, kwa kumuudhi mtume huyu akaharamisha asali. Kuna riwaya nyingine sitoisema sasa hivi, nasema akaharamisha Maria Kiptia, ambayo hii ni dhaifu kabisa. Akaharamisha asali, ndio ikaja surati Tahrim, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum huwal alimul hakim wa idha sarra an-nabiyyu ila ba'd azwaji haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anbaka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir in tatuba ila Allahi faqad saghat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir asa rabbuhu in talaqakunna. Hii ndio kawafiq Umar sallallahu alayhi wasallam. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Haya maneno aliyasema Umar kwa sababu aliposikia mwanawe amemfanyia kelele kule mtume, nyie mnamuudhi mtume nyie, akataka kuwachapa mikwaju na Abubakar, kwa sababu Abubakar ni mwanawe Aisha na Umar mwanawe Hafsa. Wakenda wakawagomba watoto wao, na sisi tuna haja ya kuingilia kati katika wanetu. Aliposikia Umar akamwambia, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abkara. Pale pale ikateremka aya, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna. Imekuwa si maneno ya Umar tena, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Umar anasema nimewafiki katika matatu: kusali rakaa mbili katika makamu Ibrahim na kuteremka ayatul hijab kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul li azwajika wa banatika, waambie wake zako na watoto wako, yudnina min jalabibihinna, waweze kujishungia fungi zao. Imeteremka kwa sababu Umar alimwambia, kwa nini hatuweki mipaka, hawa wanaoingia wanaingia wema na wabaya hawa. Ikateremka ayatul hijab, na alipokwenda kumgomba au kuwagomba watoto wao akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin abkara. Kwa hivyo hii wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla ilikuwa asli ilimpitikia Saidna Umar. Kwa nini hatupafati hapa pakawa pakusaliwa? Allah akakubali akawaambia, fattakhidhu wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, chukueni katika masimamo ya Nabii Ibrahim mahala pa kusali rakaa mbili baada tawafi. Waahidna ila Ibrahima, na tukamwahidi Nabii Ibrahima wa Ismaila na Ismail, antahira, isafisheni nyumba hii. Wakati wa Kaaba peke yake, hivi sasa ni sikiti kubwa, lakini limekodiwa watu wa kusafisha kila mahala. Ina wakhadimu sijui kuliko maelfu ngapi. Ukienda pembe hii aghlabu wanakodiwa kutoka Pakistani, kutoka wapi kule, kutoka Indonesia, wanakuja kusafisha. Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala alompa Mwenyezi Mungu Nabii Ismail na Nabii Ibrahim, wa tahira, na isafisheni nyumba hii, baitia, nyumba yangu hii, kwa maana Al-Kaaba, litaifi, kwa wale wanaokuja wakazunguka wenye kutufu, Walakifin, na wale waliokuwa wanakaa kwa ibada ya kukaa. Warukai sujude, na isafisheni kwa wale wenye kurukuu pamoja na kusujudu. Isafisheni nyumba kwa watu hawa. Wa idh qala Ibrahim, nakumbuka aliposema Ibrahim, rabbi, e Bwana, ja'al li hadha baladan aminan, ewe Bwana ya Allah, jalia mji huu uwe na amani. Warzuq ahlahu min athamarat, na waruzuku watu wake katika matunda, wape watu wake katika mji huu matunda ya namna kwa namna. Man amana minhum billahi, wale tu walomwamini Mwenyezi Mungu miongoni mwao, wal yawmil akhir, na wakaiamini siku ya mwisho. Ibrahim alipoomba dua makafiri hakuwaingiza wale watakaokanusha hawamo, usiwape riziki. Akaambia Ibrahim, na hawa pia wanataka riziki, huenda baadaye labda wakaslimu hawa. Lakini Ibrahim kaambia man amana minhum billahi wal yawmil akhir hau warzuq, waruzuku watu wake wale watakaoamini tu siku ya mwisho na kwako wewe, na wakaiamini siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu akasema, qala, akasema Ibrahimu, we waman kafara, na yule atakayekufuru naye pia nitampa. Wama kana atau rabbika mahdhura, haikuwa kutoa kwa Mola wako mwenye kuzuia. Allah hazuii mpaka kwa kafiri anampa hapa ulimwenguni, lakini ndio man kana yuridu alajilata ajalna lahu fiha ma nashau liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik wama kana ata'u rabbika mahdhura unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'dhin walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Wote wawili anasema Allah nitawapa, atakayeamini na siamini. Man kana yuridu alajilata, anayetaka ulimwengu huu mambo ya haraka haraka, Allah anasema man kana yuridu alajilata ajalna lahu fiha ma nashau liman nurid, humfanyia haraka. Haya, unataka ulimwengu haya, chukua ulimwengu huo. Kwa tumtakaye humpa ulimwengu. Ajalna lahu fiha ma nashau liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, kisha huyu kwa kumpa kwake utampa moto wa jahannama, ataingia tena humo, ataingia na atakuwa mdogo sana. Waman arada al-akhirata, na atakayetaka akhira, kwa maana atakayemwamini Mwenyezi Mungu na kufanya aliondayo, naye pia atapewa. Waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'minun, akatekeleza kazi za hiyo akhira na akawa Muislamu, faulaika kana sa'yuhum mashkura, vitendo vyake vitashukuriwa. Kullan, kila mmoja katika hawa anaotaka dunia maana kafir, na anaotaka akhira kwa maana Muislamu, humnyoshea huyu na huyu katika kupa kwa Mola wako, wote nitawapa. Wama kana atau rabbika mahdhura, haikuwa kutoa kwa Mola wako akakuzuia huyu kafiri nsimpe, hapa ulimwenguni atapewa. Wama kana atau rabbika mahdhura unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'dhin, tizama vipi tumeweka bora baadhi yao kwa baadhi. Wala al-akhiratu, lakini tutakayempa akhira akbaru darajatin wa akbaru tafdhila. Kwa hivyo hapa Nabii Ibrahim aliwaombea Waislamu tu, Allah akamwambia na si Waislamu nitawapa, lakini kesha watakwenda katika moto.